Wanachama wa CUF, waandishi wa habari, viongozi wa CUF walioko hapa akiwemo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Musa Haji Kombo. Leo tulikuwa na kesi Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ambayo ni maombi namba 30 ya mwaka 2022 ambapo makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Mheshimiwa Musa Haji Kombo na Mheshimiwa Juma Mahimbo kwa pamoja wamefungua kesi ya msingi, na leo kulikuwa na kesi ndogo ambapo wanaomba mahakama hii tukufu na bahati nzuri na mamlaka iweze kusimamisha viongozi, baadhi ya viongozi wa CUF wa kitaifa. Wa kwanza ambaye imeombwa asimamishwe ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa muda mrefu wa chama cha CUF. Mwingine ni Harubu Shamis ambaye ni katibu mkuu wa CUF, na mwingine ambaye tumeomba kwamba asimamishwe, yani kwa Kiingereza suspension, wawe suspended, ni Mheshimiwa Magdalena Sakaya ambaye ni naibu katibu mkuu wa CUF Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa ufupi ambayo tumeeleza ni namna ambavyo viongozi hawa walifanya mabadiliko ya katiba ya chama cha wananchi CUF toleo la 2019 bila kufuata misingi ya kubadilishwa au kufanya amendment ya katiba ya chama cha wananchi CUF. Ibara ya 76 ya katiba ya CUF ya 2014 inaeleza kwamba mkutano mkuu wa taifa unao uwezo wa kufanya marekebisho au mabadiliko ya katiba ya chama. Kimsingi yale ambayo yalijadiliwa na mkutano mkuu sio yale ambayo yamebadilishwa. Kwa hivyo katiba imekuwa ni katiba ambayo ni ya chama ambacho labda tuseme kimeanzishwa jana au kimeanzishwa juzi. Kwa hiyo wanachopigania ni kwamba wasimamishwe. Wakisimamishwa baadaye kesi ya msingi itajadiliwa, ambayo kimsingi tunaomba kwamba ile katiba ya 2014 iendelee kutumika wakati wa viongozi wakiwa wako pembeni, na baadaye taratibu za chama zitafuatwa kwenye kujaza nafasi zao na kwenye kurekebisha katiba ambayo ilirekebishwa kimakosa.
Okay. Pengine Mheshimiwa Wakili, katika maombi namba 30 tumeona kwamba mmeomba wasimamishwe ili kesi nyingine ya msingi iendelee. Tukumbushe kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, kesi ya msingi ilikuwa ni ipi?
Ni namba 663 2021 na imepangwa tarehe 14 mwezi wa tatu kwa ajili ya kutajwa, na bahati nzuri na yenyewe imeenda kwenye hatua nzuri kwa sababu wadaiwa wote wamejibu, na kwa maana kwamba kwenye tarehe hizo hatua nyingine za kesi zitaendelea.
Msingi wa kesi ilikuwa ni
Msingi wa kesi namba 663 ni mambo mengi. Jambo la kwanza ni uvunjifu wa katiba ya CUF, kwa maana namna mabadiliko ya katiba yalivyokuwa yanafanyika. Kuna masuala ya ubadhilifu, kuna masuala ya kufukuza baadhi ya viongozi, mnafahamu waandishi wa habari, mpaka aliyekuwa mgombea mwenza wa Profesa Lipumba amesimamishwa uongozi amefutwa uongozi kwa njia ambazo sio za kikatiba. Kuna kina Mheshimiwa Abdul Kambaya, mnafahamu walikuwa na hadhi kubwa kwenye chama hiki, lakini wamefukuzwa uongozi, na nafikiri makamu atazungumza na wanachama. Sasa vitu vyote vile vimefanyika kwa njia ambazo sio za kidemokrasia, na nisingependa niende kwa undani kwa sababu hayo mambo yatatolewa ushahidi na baadaye Watanzania watajua kwamba hatima ya chama cha CUF na hatima hizi kesi ni nini itajulikana baadaye. Jina mimi ni wakili Hashim Bakari Mzirai na ni wakili wa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF upande wa Zanzibar, na ni wakili wa Juma Mahimbo na ni wakili wa wanachama na baadhi ya viongozi wengi ambao wana uchungu na hiki chama na ambao wanataka wahakikishe kwamba misingi ya CUF inarudi katika hali yake iliyokuwepo kabla chama hakijavurugika.
Kwa pamoja na Dr. Slaa wa Chadema. Dr. Slaa naye akatoka akaenda zake. Bahati nzuri baada ya uchaguzi Dr. Slaa akateuliwa kama balozi wetu Japani. Kitu gani kilichomfanya mwenyekiti wetu kubaki? Ni mujibu wa katiba yetu, viongozi watatu, mwenyekiti, katibu mkuu Na makamu mwenyekiti wakijiuzulu, wakifukuzwa, wakisimamishwa uongozi, uamuzi ni wa baraza wa mkutano mkuu. Mkutano mkuu unaitwa within 90 days, miezi mitatu. Bahati nzuri mwenyekiti baada ya kujiuzulu chama alikaa mpaka miezi mitano, akamwita marehemu katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif. Sefu, mimi kwa mujibu wa katiba mimi bado ni mwenyekiti, naomba muniheshimu na munikubali. Sasa mie nachukua mamlaka yangu ya umwenyekiti. Seif Sharif akamwambia subiri mpaka nikazungumze na wenzangu. Wamekwenda. Seif Sharif kakaa mwaka mmoja na mwezi mmoja, ndo akaitisha mkutano mkuu pale, wakapigana bana Ubungo Plaza. Sasa katiba ya chama chetu inatuongoza. Mjumbe wa baraza kuu unamfukuza, kaingia yeye ndani ya chama mwanzo kuliko wewe mwenyekiti, unamfukuza mwenyekiti. Chama ni wanachama na viongozi, unawafukuza viongozi ambao wana uwezo wa kukinyanyua chama chetu bila kupita kwa mujibu wa katiba. Sasa tunachosema sisi, tumefungua hii kesi kuweka heshima chama chetu na kuvisaidia vyama vingine kwamba chama haiwezi kwenda bila heshima na nidhamu, na haya yanatokana na katiba za vyama vyetu. Mheshimiwa, mimi mwenyewe binafsi ndio niliunda chama hichi, na sitaki niseme najisifu, lakini hata kadi yao ulionao nilinunua mimi kwa pesa yangu, na nilikwenda tengeneza Dubai $5,000 nikatoa mfukoni mwangu, nikaja hapa tukapata usajili wa kudumu. Sasa sikatai kama nikifanya makosa nisifukuzwe kwa sababu ni wa katiba, hapana. Nakubali yule ambaye atasimamia katiba. Huwezi, kuna watu sasa hivi wakizaa watoto, wakizaa wake zao watoto wana watoto miezi mitatu sita, mwanamume anaambia sikutaki tena, nipe mtoto wangu. Dini yako haikubaliani, si Wakristo wala Waislamu, wala sheria ya nchi yetu haikubali. Kwa nini unamdhalilisha yule mama? Tuacheni, tujifunzeni, tuwe karibu na maagizo.